Hauwezi kukata kiraka kipya ukaeka kwa nguo ya zamani, kwa sababu havitalingana. Na huwezi kuweka divai mpya katika viriba vya zamani, hiyo kiriba ya zamani itapasuka. Sharti divai mpya iwekwe katika kiriba kipya. Hivyo ndivyo inavyompendeza Bwana. Haleluya! Wewe kubali kufanya upya, utiwe divai mpya ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini viraka vimekuwa vingi katika makanisa, viraka, na hivyo viraka ndio vinaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizo viraka ndio maana tunashangaa. Ukienda kusema Bwana Yesu asifiwe, watu wanakushangaa, maana wanaona uko na kiraka. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Bwana Yesu asifiwe, wanasema na ile kiraka haioni wewe. Haleluya! Tumejaza viraka, tumejaza viraka, ndio maana Yesu haonekani ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kubadilishwa vazi lote liwe jipya kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Wewe umechaguliwa mchungaji, kubali kuishi uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wa mambo yako ya zamani hujayaacha, umepewa title ya uchungaji, ni kiraka hicho. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na kiraka cha uchungaji na mambo yako ya zamani hujataka kuyaacha. Unatembea na kiraka cha uzee wa kanisa na mambo yako ya zamani hujataka kuyaacha. Unatembea na kiraka cha mwimbaji wa kanisani na mambo yako ya zamani hujataka kuyaacha. Ashindwe shetani. Haleluya! Kazi ni kuchaguana, kupatiana majina makubwa makubwa. Mimi ni chairman wa wanaume, mimi ni chair lady, lakini wewe uko kiraka gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapatia mtu jina la ukubwa fulani, watu wanabaki wakinungunika katika kanisa. Inakuwaje wewe uliyebadilishwa uwe kikwazo kwa wengine unaoamini pamoja nao? Kwani kwa sababu hujabadilishwa bado uko na viraka viraka. Tutoe viraka tuweze kuwa wasafi kwa Bwana. Haleluya! Ni kwa nini tuwe na kesi kanisani na sote tunamwabudu Mungu mmoja? Ni kwa nini tuudhiane kanisani na sote tumetakaswa na Bwana? Hey! Haleluya! Tutoe viraka za kale. Wapendwa, huwezi ingiza divai mpya kwa kiriba cha zamani. Kubali kubadilishwa ili Yesu apate nafasi maishani mwako. Usiweze kuona jinsi unavyofanya ukafikiria utaokolewa kwa dhabihu unazozileta hapa. Bwana anakutaka wewe. Haleluya! Ndio Yesu alipokuja ulimwenguni hakuja akaangalia kwamba amekuja kukomboa mali za wanadamu, maana alikuja anasema, nimekuja kwa nafsi yako kuikomboa. Wachana na hiyo. Najua you are busy looking for money, you are busy cheating in the name of God, lakini nakwambia hivi, Mungu anatafuta nafsi yako, si mali yako. Jenga kanisa, fanya yote, njoo hapa ujionyeshe. Mstari wa 12 katika Isaya 1 mstari wa 12 anasema, hii mambo mnakuja kujionyesha kwangu. Wacha niwasomee. Haleluya! Tubadilike, tutoe viraka vya kale. Haiwezekani hivi wewe ambaye unamwishia Kristo ukubali kuishi maisha ya zamani. Haleluya! Ndio hapa Isaya 1 mstari wa 12 anasema hivi, mjapo ili muonekane mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mkononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Haleluya! Watu wanakuja kuonekana tu. Imekuwa ndani ya kanisa ndio tunakuja kuonyesha mastaili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lifestyle ya mtu utaijua ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tulivyo sisi Mafarisayo, kwa sababu tunataka hapo tujionyeshe. Wacha kuja kujionyesha, njoo nyenyekea kwa Bwana, vunjika, toa ukali, tengenezwa wewe, uishi kwa maisha ya utakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usituonyeshe mambo yako, tunataka tuone Yesu. Haleluya. Tunataka tuone kwamba kama wewe ni embe utoe embe. Sasa inastaajabisha kwamba unaenda kwa mwembe unaona ndimu chachu. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unachaguliwa ukiwa ni embe, watu wajue kwamba ni chachu. Ndio maana ukitoa hivi, ukiongeza huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini watu wanung'unike? Nawe wewe umepakwa mafuta na Bwana kuweza kuwaongoza. Haleluya! Hata Musa alipoongoza wana wa Israeli alijaribu sana watu wasinung'unike, na watu wakinung'unika alikuwa anamrudia Bwana, maana Musa alikuwa amechaguliwa. Wewe ni lini uliweza kumrudia Bwana kumuuliza watu hao wananung'unika? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unasema ni mseme msiseme, mlichagua mimi mpaka miaka yangu ipi? Haleluya! Imekuwa hivyo kwamba vile nilivyo ningojeni nitoke ndio mtake hayo mabadiliko yenu. Haleluya! Kubali kubadilika mpendwa, kwa sababu njia ya Mungu ni njia ya utakatifu, si ya kuenda kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Waebrania 10 mstari ule wa 12, Biblia inasema hivi kwamba huyo Yesu alipoitoa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi, basi tunaambiwa alikaa mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe ukitoa nafsi yako, hiyo nafsi yako ndiyo itaweza kuwa na connection na Mungu, si mali yako. Live alone with your wealth, that is your problem. Bwana Yesu asifiwe. Have more wealth is a problem for you. Hiyo mali nyingi hiyo ni shida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu anasema ni vigumu kwa tajiri kuingia ufalme wa mbinguni kuliko ngamia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa nini uwe na urahisi wa kufanya mambo yako hapa, lakini katika ufalme wa Mungu ni vigumu na uko na pesa? Bwana Yesu asifiwe. Uko na vitu vyote. Ni nini inakushinda? Ni kwamba mbinguni hakuhitaji fedha wala mali. Kunahitaji kutakaswa na kujiweka wakfu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yakikaa ndani yako peke yake, kumbuka kwamba neno linasema hivi, wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi mpaka umtengenezee makao Roho wa Mungu akae ndani yako. Ukiwa busy kutoa sadaka hapa, toa pia dhabihu kwa ajili ya mwili wako. Linda kinywa chako. Katika Waefeso 4 mstari wa 29 inasema ya kwamba neno lolote ovu lisitoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bali lile la maana kwa wale wanaolihitaji ili liwe na neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wewe umejaa machafu yote. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wewe ndio wa kwanza hapa. Praise. Wewe, tuinukeni, inua, inua, twende, inua. Toa kwanza ile chachu yako ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio huyu Musa anaambiwa na Mungu, chachu yoyote, mstari wa 7 katika ile Kumbukumbu ile Kutoka 13 mstari wa 7 anasema chachu yoyote isionekane katika mlango wako wala popote isionekane. Chachu anayoongea Musa ni dhambi za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wazi chachu tu uende ukarambe ukwaju ni dhambi zako. Haleluya. Hebu sikie chachu mimi si makwaju, una dhambi. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Tutengenezwe ndani, tuache kutengeneza nje. Bwana Yesu asifiwe. Itatukost. Wakati wa Bwana ukija utatukost, kwa sababu Mungu hataona kitu cha kuchukua ndani yetu. Tutaacha mijengo mikubwa, tutaacha madhabahu hii, haitakusaidia hii. Haleluya. Hii imejengwa kwa mkono wa mwanadamu. Madhabahu ijengwe ndani yako ya Bwana. Haleluya. Usifikiri ni hii hatujatolea madhabahu, tolea mwili wako, dhabihu iwe kamilifu kwa Bwana. Haleluya. Ndio pale katika Waefeso 4:22-23. Ngoja tusome hapo Waefeso. Haleluya. Wakristo wa leo muko matatizo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wanamtaka Yesu lakini hawataki kufuata njia zake. Inashangaza. Basi huyu Mwefeso huyu anasema hivi.
Waefeso ngapi?
Mstari wa 23 Waefeso 4 anasema, Mufanywe wapya katika roho na nia zenu, mukavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu na katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunatakana tuishi sisi watu wa Mungu, si tuwe problem kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifikiri mtu kama anaimba hapo akasema ameokoka, si kuimba wewe. We unadanganywa. Hata kuku kama atakuchinjwa na yule mwenye kuchinja anamulia kama kuku anasema na kuku ajua anaenda kuchinjwa kwa sababu sauti ni ya kuku, lakini si kuku huyo. Haleluya. Kwa hivyo ujue kwamba wako ambao wako watunzi tu wa nyimbo. Wewe kiimbo unabarikiwa hata hajaokoka, anakuambia ukoka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni uko kwa baa, lakini hapo ndo inasuka mafunuo za nyimbo. Akitoka hapo na nyimbo mpya. Haleluya. Wewe ukija sema huyo Bwana ana upako, upako gani? Alikuwa baa akinywa akasikia sauti, ni bado anaitwa huyo na Mungu hajakubali huyo. Ndio maana sauti zinamjia kule baa, anakunywa, anasikia sauti, anasikia nyimbo mpya imekuja, anaenda studio. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa hit song ambayo yeye mwenyewe hayuko, lakini ukija kusikia sema nasikia kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata wale wanaohubiri usifikiri wengine wameokoka. Wanaita kuku hao. Bwana Yesu asifiwe. Sema wajinga. Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tubadilishwe ndani wapendwa. Tuache kujiweka jinsi tulivyo, kujionyesha. Hata kujionyesha hata kupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtazamo sio vile uko. Uko jinsi ulivyo unajijua hapo ndani wewe mwenyewe. Ndani kuna kamtu hapo, wewe uko huu mwili. Ukiulisha huu mwili wa nje, lisha ule mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona dude limenona hivi halina maombi, mwambie aombe wewe. Hata ajui ataanzia wapi. Maana mtu wa ndani amekonda, amenona nje tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukapata mtu ni mkonde, lakini akisema anaomba hapa, mbingu inashuka. Haleluya. Maana ni mtu wa ndani amenona, ndio maana anaongea huyo mtu wa ndani. Lakini wewe una baba unateuka sima kwa. Haleluya. Paka ulishe mtu wa ndani. Na mtu wa ndani hata lishwa na chakula unachokula hiki, unachokula mezani hiki, kula manyama manyama nini nini, hata unafikiri ndio kumtengeneza mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unatengeneza mtu wa nje. Ndio maana watu watakuona mzuri nje, umereta mashavu zimekuja kula mablue band ndani, umekonda hata una. Haleluya. Kikitafutwa ndani hauonekani. Wanadamu nao kwa kuangalia mashavu kina nani na mwili tu. Wewe wamebarikiwa, hujabarikiwa, wewe umelaniwa, wewe shindwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tuko busy kutengeneza huu mwili. Huu mwili ni wa kuharibika wapendwa. Huu hauendi mahali huu. Ulishe chapati, maharagwe, kila kitu, ulisha vile kila kitu. Naona pasuka. Siku ya mwisho hautachukuliwa huu mwili. Itaangaliwa nafsi, imekonda hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haifai kule. Ikikonda haiendi mbinguni, ujue hivyo. Nafsi zilizonona kwa ajili ya neno la Mungu zitaenda kuonana na Bwana. Nafsi zilizolinda sheria ya Mungu ndio zitakazoenda mbinguni. Lakini zilizokataa na sheria za Mungu hapa zitabaki hapa hapa. Taliwa na mabuu. Tengenezea mabuu tu. Mimi najua uko busy kutengenezea mabuu. 99.9 ya Wakristo wako busy kutengenezea mabuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si Mungu. Kama tungekuwa kweli sisi tukija katika nyumba ya Mungu kama jinsi Paulo anavyosema, tukitoa mili yetu iwe dhabihu, tuwe kiungo kwa ajili ya mwingine, tusaidiane katika kazi ya Mungu, hakutakuwa na manunguniko kanisani. Haleluya. Mchungaji ni miguu, yeye anabeba injili. Na ujue miguu ikikatwa mchungaji injili haiendi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nakwambia mimi, viungo vyote unavyoviona hivi vinategemea hii miguu. Ukakatwa mguu wewe, upende usipende, utalala kitandani wewe. Lakini ukiumia mkono utajibeba uende kanisa, uende hospitali. Ukigongwa kichwa utatoka. Ukiumia ubavu utajishika uende wewe. Pua ikigongwa utaenda hivyo hivyo. Mvua haikuzuii kwenda. Miguu ndio injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ajabu tunachagua miguu tunaipeleka mahali ambapo haitakikani. Bwana Yesu asifiwe. Ifanye kazi ya kichwa. Ulikwenda wapi wewe? Kichwa ulione kikanyaga chini. Haleluya. Hata macho ni mazuri sana lakini hayafanyi kitu. Kazi yake kuangalia tu haya macho na kutoa directive. Ndio maana macho yataangalia alafu utaona mkono unaondoka. Naambia inakudirect uchukue kile unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini macho yenyewe haichukui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini macho haina wivu, maana macho imeona na haijachukua. Wewe una wivu umacho, lakini ukiona mkono unachukua unasema ah. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ajijue ni kiungo namna gani katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana zile viungo hata zita crash. Huwezi kuchukua mkono kuweka kwa miguu. Nakwambia mpendwa, haijawahi kufanyika. Utachoka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku utasema afadhali nilale. Kama hii mikono ninatembea nayo, afadhali nilale. Ndio wale wa Kristo wanatembea na mikono sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hawatembei na miguu tena. Wanachoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wapendwa, Bwana wa majeshi atujalie neema ya kumjua na kukaa katika mapenzi yake, ili kwamba nasi tuwe wamoja wa wale ambao wataurithi ufalme wa mbinguni. Hilo peke yake. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya rehema. Neno lako Bwana ni upanga kama jinsi usemavyo. Wacha liendelee kukata maisha yetu, liendelee kututengeneza, tujijue ndani ili tukae katika hali ya utumishi wako na kupendeza wewe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.